Nimeleta mifuko 118 ambayo itakwenda 48 itakwenda kwenye shule, 35 itakwenda kwenye zahanati na 35 itakwenda kwenye shule.
Ukipenda mwite mbunge wa kujiongeza. Hapa yupo katika kata ya Nalingu katika jimbo lake hili la Mtwara Vijijini akitekeleza ahadi, na haya ndiyo mambo anayoyafanya katika jimbo lake.
Leo nimekuja katika kata hii ya Nalingu. Kwanza nimekuja kwa ajili ya neno la shukrani. Nimekuja kuwashukuru wananchi kwa kura nyingi ambazo walinipa mpaka leo hii nimekuwa mbunge katika jimbo hili la Mtwara Vijijini. Lakini pia nimekuja kutekeleza baadhi ya ahadi ambazo niliwaahidi katika kata hii ya Nalingu. Kwa hiyo leo hii nimeleta mifuko 118 ambayo itakwenda 48 itakwenda kwenye shule, 35 itakwenda kwenye zahanati na 35 itakwenda kwenye shule ya msingi. Lakini pia nilitoa ahadi kwa akina mama kuwa nikipata madaraka kuwa ubunge nitakwenda kuwastiri katika mambo ya uzazi salama. Na leo hii nitakwenda kukabidhi katika zahanati ya kijiji cha Nalingu, nitakwenda kukabidhi vifaa vya uzazi kwa ajili ya akina mama. Nitakwenda kukabidhi vifaa vya uzazi vya kudumu ambavyo vitatumika zaidi ya miaka 5.
Kwa majina naitwa Halima Salmu Manzi, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Nalingu. Hapa tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, ametuletea kifaa hiki. Kifaa hiki kina uthamani kubwa kwa ajili ya kina mama kipindi cha kujifungua. Kina uthamani, yani kina zaidi ya miaka 5 naweza tukakitumia.
Kwa majina naitwa Ali Musa Mohamed maarufu kabisa Mnanjaa. Kwanza namshukuru au nampongeza Mheshimiwa mbunge kutuletea mifuko 118 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari na maendeleo ya kata kiujumla, ikiwemo zahanati ya Mkubiru na sekondari ya kata ya Nalingu na shule ya msingi Mnete. Kwa hiyo kwa hilo kwa kuwa tunamshukuru kutokana na tuna miaka mingi hatujawahi kupata misaada kama kutoka kwa mbunge. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru.